Waasi wa M23 wanaelekea katika miji mingine huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waasi hao wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda wameonekana kuelekea katika miji mingine mashariki mwa Kongo na inadaiwa kwamba wanaelekea katika mji wa Butembo. Waasi hao ambao wanadaiwa kwamba wamesababisha zaidi ya watu wapatao 150,000 wanaopatikana katika eneo la takribani kilomita 210 kaskazini mwa mji wa Goma kuanza kuondoka katika mji wao. Mashuhuda wa wakazi wa eneo hilo wameeleza mapambano makali katika barabara zinazoelekea katika mji huo huku hali ikizidi kuwa mbaya. Hayo yakiarifiwa, msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye amesema kuwa makubaliano na serikali ya Kinshasa wamewatuma wanajeshi wao katika mji mwingine wa mashariki mwa Kongo wa Bunia ili kupambana na wanamgambo hao katika eneo hilo na kuokoa maisha ya raia. Bunia ni mji mkuu wa jimbo la Ituri ambapo Uganda tayari ina maelfu ya wanajeshi wanaofanya kazi pamoja na vikosi vya DRC ili kukabiliana na waasi wa ADF wenye mfungamano na kundi la kigaidi linalojiita Dola ya Kiislamu. Hata hivyo, katika kipindi hiki kundi la M23 limeapa kuendelea na kuhakikisha kwamba linauangusha kabisa utawala wa Rais Felix Tshisekedi. Milio ya risasi ilisikika kila mahali siku ya Jumatano ambapo wakazi wanasema M23 walipambana na jeshi la Burundi pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia walipambana na wapiganaji wanaoitwa Wazalendo. Wakazi katika eneo hilo ambalo walisalia katika maficho kuepusha hasara zaidi ya mapigano, waliongeza kwamba wengi kati ya askari wa Kongo walikuwa wamejiondoa kimkakati kuelekea wilaya ya Uvira. Kwa sasa bado hali imekuwa ni tete. Hata hivyo, kukamatwa kwa kijiji cha Kamanyola kinatazamwa kama eneo la kimkakati katika mapigano hayo kumeongeza hali ya wasiwasi katika baadhi ya vijiji vya bonde la Mto Ruzizi linalopakana na Burundi hadi mjini Uvira kando ya ziwa Tanganyika. M23 wanazidi kusonga mbele katika jimbo la Kivu Kusini, huku watu wengi wakijiuliza kuhusu uwezo wake wa kulinda maeneo ambayo tayari imeshayadhibiti. Lakini pia moja kati ya mambo ambayo wanajiuliza ni namna gani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekuwa dhaifu kiasi hicho na kusababisha M23 kuweza kutoa maeneo mengi zaidi. Wachambuzi wa masuala ya kiusalama wanaamini kuwa licha ya kusaidiwa na Rwanda, M23 waliwaajiri vijana waliofuata itikadi zao na kwamba wamejipatia silaha na vifaa muhimu wakati wa vita tofauti ilivyopiganwa katika maeneo tofauti ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Haya yakijiri, shughuli za usafiri wa meli zimeanza tena juu ya ziwa Kivu kuunganisha mji wa Bukavu na Goma. Shughuli hizo zilikuwa zimesimamishwa zimepita wiki tatu kwa sababu ya kiusalama. Baadhi ya abiria wanahisi kwamba safari za meli zitasaidia kuboresha uchumi kati ya Goma na Bukavu. Hadi sasa barabara ya Goma na Bukavu imeharibika tangu mafuriko yaliyotokea katika vijiji vya Bushushu na Nyamukubi mnamo mwaka 2023. Lakini bado uwanja wa ndege wa Goma haujafunguliwa hata hivyo, na mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Umoja wa Afrika pamoja na Umoja wa Mataifa zimetoa wito wa kufunguliwa mara moja kwa uwanja huo wa Goma. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.